Miraji, Yanga 1 Al Ahly 1. Huenda watu kila mmoja ameiona mechi kwa namna yake tofauti. Huenda kila mtu ameiona mechi kwa maono tofauti, kwa mtazamo tofauti. Tunatamani kusikia kutoka kwako vikosi vilivyoanza, namna timu zilivyocheza, mwisho wa siku matokeo ya 1-1 yalisababishwa na kitu gani uwanjani?
Kwanza nilitarajia, sababu jana nilikuwepo uwanjani.
Ndio.
Jana nilikuwepo uwanjani, nilikaa VIP.
Ndio, na msuli wako.
Ah, sikuvaa msuli. Sikuvaa msuli.
Ndio.
Sikuvaa msuli Chagamba.
Ndio. Ulikuwepo uwanjani Miraji?
Nilikuwepo zangu uwanjani. Kwanza nilitarajia vile, yani sikutarajia kama kikosi cha Yanga kitabadilika. Nilitarajia vile vile Mzize ataanza. Yaani sikutarajia kama Musonda ataanza kwa sababu unajua tofauti ya Musonda na Mzize kwenye mechi kama ya jana. Si unajua mechi ya jana inahitaji spidi fulani. Musonda ni mtu ambaye tunamsubiri alete. Si unajua aina aletewe. Mzize ni mtu ambaye anaweza akakufa kutoka chini akasogea juu. Sijui unanielewa. Sasa nilitarajia kabisa kwa mchezo wa jana Yanga ataanza Mzize. Na kweli ni vile vile huku nyuma kati. Sikutarajia kama kutoka kuna mabadiliko, ila surprise kubwa nilipata kuona nyuma wamecheza watu sita.
Watu sita.
Watu sita. Sijui unanielewa, kwa sababu nilitarajia pale ndani anaweza kucheza Mudathiri haya na Aucho. Lakini nyuma amecheza watu sita. Kacheza, alianza Lumalisa, akaja Yao Yao Jeshi, akaja Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Lidi Aucho, watu sita nyuma.
Ndio. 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 Safu ya ulinzi.
Safu ya ulinzi akiongezeka na Diarra saba. Sijui unanielewa. Nilitarajia nini kitatokea? Yaani nilikuwa natamani nione nini kinatokea.
Gamondi anawaza nini?
Gamondi kawaza nini? Alifanya kitu kikubwa sana Gamondi. Aliwaheshimu. Unajua heshima, aliwapa kwanza heshima yao. Alafu sasa National Ahly hawakutarajia kama Yanga anaweza akaanza vile. Walitarajia Yanga kati anaweza kuweka midfield mbili ambazo za kucheza na ukabaji wao ambao yani kumtegemea sana Aucho.
Mbili, defensive.
Umeona eh? Yani Aucho ndo afanye kazi kubwa, alafu Mudathiri haya kama anaokota okota tu. Sijui unanielewa. Lakini sasa kuja kushangaa na kuta nyuma kuna watu zaidi ya Aucho. Timu ikiwa inaenda, Bakari Nondo Mwamnyeto namuona anacheza kama namba 6 au Dickson Job. Timu ikiwa inazuia, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca wote wapo kati pale. Alafu Aucho anasogea kidogo hapa juu. Sijui unanielewa. Yaani hapa palikopo kuna chuma nondo. Sijui unanielewa, ehe. Na ukija kuangalia vile vile mechi ilivyoanza, National Ahly vile vile waliwaheshimu pakubwa sana nani?
Yanga.
Yanga waliwaheshimu sana pakubwa Yanga na kuendelea kuwasoma nini unafikiria kichwani. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, kila muda unavyozidi kwenda National Ahly wanabadilika. Sijui unanielewa? Yanga walicheza sana boli, lilitambaa sana na bato kubwa sana lilikuwa pale kati. Kati Chagamba kulikuwa kuna bato kubwa sana. Sijui unanielewa, ehe. Na kitu kingine jana kilichonishangaza sana Chagamba.
Ndio.
Chagamba. Yaani umemwona jeshi yao wale National Ahly walimsoma pakubwa sana.
Ndio yao. Ndio. Walimsoma pakubwa.
Hivyo unajua kipindi cha kwanza jeshi hakuvuka mstari eh?
Alikuwa anachezea nyumbani. Anakwenda dukani.
Yaani walimsoma pakubwa sana, kama huyu mwamba hakija katika mitungi yake mitatu kuna mmoja atakuja kutuletea madhara. Cha kufanya kule upande wake kule kwa jeshi, sijui unanielewa, kule tunauasha kule kwa mweka Alshahati. Alshahati unamjua?
Ndio akamfanya kama uchochoro.
Alshahati unamjua, ni mtu ambaye ana spidi afu ana akili nyingi sana.
Ndio.
Hiyo alimweka kwa sababu ya jeshi asije. Kweli jeshi hakuja. Na hata ukija kuangalia kule kule kwa jeshi kulitakiwa kutokea madhara makubwa mno.
Maana tuko alikuwa
Ile goli vile vile alikosa Alshahati, ile cross alipiga kalaba, alianzisha mwenye kati akatumbukiza ndani. Alafu mwanamume akasogea tena. Sio na ukapigwa mtungi ta upesi kama akaenda kuleta kiwingu pale kati. Alshahati akakutana nayo. Utulivu ulikopo finyu tu. Sio unanielewa? Yaani maana yake kuonesha kabisa kama sisi si ndio tumekuja kufanya kazi. Chagamba, game jana ilikuwa tamu sana.
Sana.
Unajua jana game ilikuwa tamu sana.
Sana.
Ehe. Lakini Chagamba mimi nashangaa Stefan Aziz Ki mechi ya pili anipi kile kitu ambacho mimi nachokihitaji.
Vile ulivyomtabiria.
Mechi na Belouizdad, umeona kule walimuini, walijua style yake ipi, walikuwa na mforce sana asigeukie lango lao. Kwa Sababu alimjua ni mtu ambaye akigeukia ni mtu anapiga sana, anaweza akapiga mbali, anaweza akapiga karibu na mashuti yake mengi sana on target. Nikajua hapa labda Stephane Aziz Ki mwana utulivu utakuwa mzuri. Lakini Stephane Aziz Ki sijui nini, aling'ata sana meno au siku mbovu tena nayo kazini. Lakini nimeshangaa sana kwa nini kamaliza mpaka dakika 90. Lakini nilimuelewa vile vile Gamondi kwa nini kamwacha mpaka dakika 90. Unamtoa Stephane Aziz Ki anaingia nani?
Yaani kwamba utamuingiza nane mwenye ubora wake au utaingiza mchezaji Imadi Misali?
Unamuingiza nani? Na alikuwa anaamini kabisa kwa quality ya Stephane Aziz Ki muda wote anaweza akakupa kitu. Kwa sababu mimi nishaishuhudia kwa Cristiano Ronaldo finali na Juventus, kairudie ile finali.
Ndio.
Kairudie. Sijui unanielewa. Alipotea kabisa Cristiano Ronaldo, unaweza kusema au muda wote atoke. Sijui unanielewa, lakini alienda mwanamume alienda kupiga tikitaka hapa.
Kichwani kwa mtu.
Na sijui unanielewa. Kwa hiyo alikuwa anaamini kitu kama kile.
Kwamba muda wote huwa anaweza
Kwa muda wote kwa mtu kama Stephane Aziz Ki anaweza akapata chance akaimaliza mechi. Lakini hakuwa kwenye ubora wake, ni mchezo wa pili. Sijui unaelewa Chagamba.
Malalamiko yalikuwa mengi Miraji jana, watu wanasema kwamba mchezaji Stefani alikuwa anaikaba timu. Mimi nimekaa na mashabiki.
Hata mimi mwenyewe nimekaa nao. Mimi nimekaa nao, lakini sasa mimi nikaanza kufikiria anatoka Stephane Aziz Ki anaingia nani? Ukiangalia kwa timu ya Yanga tusifichane. Yanga wanaitakiwa dirisha dogo wasajili sana vizuri. Kwa sababu gani? Timu ya Yanga haina mbadala. Yaani wachezaji wa mbadala wapo, lakini kwa safu ya mbele haina mbadala. Mimi sikuficha, natoka Joyce Lomalisa. Kuna mwamba mmoja nilikaa naye hapa, ni mshabiki mmoja wa Yanga, anaujua sana mpira afu ana kelele fulani. Akanambia, brother, umeionaje hesabu? Nikamwambia, umeona hesabu? Kibabage leo anaenda kutupa kitu ambacho sisi hatujai kukiona. Nikamwambia kwa vipi? Yaani mechi kama hii kwa mchezaji ambaye anayekuja akifanya utulivu anacheza vizuri mno. Sijui unanielewa, kwa sababu ndio mechi zao hizi.
Kwanza anakuwa hajaingia kwenye vitabu vya adui.
Kwa sababu anakuwa tayari hajasomwa. Sijui unanielewa, kwa sababu ukiangalia katika upande ule pale mara nyingi anachezaga Dickson Job.
Ndio.
Umeona hata kama Yoya yupo, yaani Kibabage ni mara chache sana. Sijui unanielewa. Alafu nikamwambia kwa safu ya nyuma ya Yanga, sio anayetoka mpaka anaingia Yanga nyuma wapo vizuri sana.
Sana sana.
Ndio maana mimi sikushangaa, nikamwambia brother utakuja kuona. Kweli muda kile unavyozidi kwenda, akaniambia brother, da umeona mbali sana. Kweli Kibabage umeona utulivu. Kweli Pesta ulimuona alitulia kabisa. Sijui unanielewa? Alitulia kabisa dogo, utulivu wa kutosha sana Kibabage. Sijui unanielewa, yani utulivu wa kutosha sana, kapiga sana mzigo. Big up sana Kibabage. Kazi kubwa sana dogo kafanya. Sijui unanielewa. Mimi sikuwa na hofu, lakini sasa hofu kubwa ya Yanga kuanzia pale kati kusogea pale mbele. Wewe mfano mdogo sasa hivi kama Yanga anaumia ligi ya Aucho kwa mechi kama ya jana.
Aneto.
Sawa, anaweza akacheza Mkude, anaweza akacheza Zadi Mauya, lakini sio ubora kama wa Aucho. Sijui unanielewa. Watu jana walikuwa na problem kwa nini alitolewa Max Nzengeli, aliingizwa Zawadi Mauya. Yanga kipindi cha pili alizidiwa kati. Sijui unanielewa, alikuwa anatakiwa mtu ambaye original kabisa kwenye kukaba zaidi kuliko kwenye kushambulia.
Kwenye eneo la kati.
Sijui unanielewa?
Ukumbuke nyuma kuna wachezaji wameua kiungo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndio maana wamemuongeza nani? Wamemuongeza Zawadi Mauya. Na hata alipomuongeza Zawadi Mauya, angalia timu ilivyotulia pale kati.
Katikati palitulia, ikabidi watafute pembeni sasa.
Timu ilitulia sana. Umeona, ila madhara makubwa Yanga walikosa ni mbele. Maana yake unavyozungumzia mbele mpaka leo bado Yanga hajampata mbadala wa Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hiyo tusifiche Chagamba, ipo wazi kabisa. Anatoka Pacome anaingia nani? Anatoka Stephane Aziz Ki anaingia nani? Unamuingiza Skudu?
Mechi na Ahly.
Si ndio watu ambao unaona pale wanapasha, unamuingiza Skudu? Yaani unaenda kubahatisha, unaenda kucheza kamari.
Yaani sasa ndo hata mashabiki wangekutukana zaidi.
Si unanielewa? Maana yake watu wangemkumbuka yule yule Stephane Aziz Ki.
Lakini Miraji
Yanga timu yao ina ubora sana first 11 inavyoanza, lakini hawa wanaoingia katika upande wa mbele ni wachache sana. Ndio maana katika sabu ya Yanga ya hatari, akianza Musonda, akiingia Mzize, Yanga anakuwa kwenye, yani hiyo ndio sabu yao labda hatari, lakini Morocco ipo chini, Faridi Musa ipo chini. Tusiongopeane Chagamba, tunaona Skudu, mimi toka kitambo tunasema Skudu ule kaja kuuza jezi tu.
Na umeuza.
Sijui unanielewa, na jezi kweli zinauzwa kwa ajili ya Skudu.
Ndio.
Sio mchezaji ambaye unaweza kumpa mechi kama yule akakupa kitu kikubwa.
Kwanza mashabiki watakutukana.
Sijui unanielewa? Ndio maana pale hata alivyotoka Max Nzengeli watu wakana problem sana, lakini mimi ile hesabu niliielewa sana, kuongeza mtu pale shimoni, kwa sababu National Ahly walivyorudi kipindi cha pili walianza kwanza kuforce kutaka goli la mapema. Wastani walikosa kama goli mbili hivi. Utulivu wa Diarra na beki tu utulivu wao mkubwa. Sijui unanielewa, kama goli hizi mbili walikosa za wazi.
Mbili.
Hata goli lilofungwa Yanga unaona ni mistake tu ya Bakari Nondo Mwamnyeto, umeona kutokuwa na maelewano mazuri na kipa wake.
Maelewano, yani wanasema Mawasiliano.
Mawasiliano na kipa wake, sijui labda alivyoongea kumsikia. Si unajua bwana, unapokuwa uwanjani kuna vitu vingi sana pale. Damu naweza nikasema naimaliza mwenyewe.
Au unasema hii naimaliza mwenyewe.
Chagamba, National Ahli miaka hii mitatu mfululizo katika mechi za awali, yani katika group stage, katika michezo miwili hajawahi kuongoza kundi.
Mitatu. Hawajawahi
Kuongoza kundi misimu mitatu mfululizo. National Ahli michezo miwili ya mwanzo ya group stage hawajawahi kuongoza kundi. Wachambuzi wetu, wasemaji wetu wanatakiwa wawe na heshima kwenye vinywa vyao. Huwezi ukaniambia National Ahli wabovu wewe kwa sababu kasuluhu na Simba 2-2, kwa sababu Simba kapata suluhu wapi nani Cairo. Chagamba, kuna kipindi tunatakiwa mchezo wa mpira tuuheshimu.
misi
Mimi nakwambiaje, mimi mpaka sasa hivi katika hizi timu zote hizi zilizocheza Champions League sasa hivi, katika timu ambayo nahisi kabisa National Ahli akikutana nayo atakuja kupata wakati mgumu sana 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 ni timu hizi Simba, Mamelodi Sundowns.
mbili ndio ambazo anaweza kapata gumu.
Yaani nahisi anaweza kaja kupata tena ugumu, lakini hawa waliobaki hawa Chagamba, ukiondoa ubora alioonyesha jana Yanga, ukika sijui Wydad, sijui experience ya Tunisia, sijui Mazembe, anapiga wote hao. National Ahli Chagamba upo vizuri. Jana wameona wenyewe. Kuna mchambuzi mmoja siku moja alikaa studio, rafiki yangu anaongea kabisa, anakwambia National Ahli inajitafuta. National Ahli mbovu tu. National Ahli kukutana na Yanga pale anaweza akafuata goli tatu. Haya, leo anaenda kesho au leo kesho anaenda kuongea nini studio?
Anaenda kuchambua nini?
Anachambua nini? Anashindwa kuelewa. National Ahli misimu mitatu mfululizo, misimu mitatu, michezo miwili ya mwanzo hajawahi kuongoza kundi.
Hajawahi kuongoza kundi kwenye mechi mbili za mwanzo.
Hajawahi kuongoza kundi.
Au labda na hiyo ya misimu mitatu ilikuwa mbovu, labda vile vile
Bingwa
labda kwamba wanachukulia ile ilikuwa mbovu.
Chagamba. Unajua watu wanakwambia hizi kauli santemu zinaumba eh? Alafu hizi kauli nazo santemu zinaweza zikasababisha kwa wachezaji wetu hawa kutokuwa makini kuichukulia tu mechi poa. Ila ninachofurahi wachezaji wa Yanga walicheza kikubwa sana. Yaani maneno ya nje waliacha kama ya nje.
Mechi ilikuwa ishamalizwa nje.
Walimheshimu National Ahli na National Ahli walimheshimu Yanga. Angalia ile mechi ilivyokuwa Chagamba. Hivyo Chagamba kwa Yanga alivyompira aliopiga jana, hivyo National Ahli wangekuwa wabovu wewe. Yanga angeitafuta suluhu pale.
Singetafuta.
Yanga kaupiga mpira mwingi mzee wangu.
Maana yake ni kwamba ilikuwa
Yanga kaupiga mpira mwingi vibaya mno Chagamba. Mimi sikufiche Chagamba. National Ahli angekuwa kweli wabovu kama wachambuzi wetu wanavyoongea, Yanga jana angeua hata lungu tatu. Angeua hata lungu tatu. Angalia wale wanamume walijua kabisa Yanga anavyoanza ndani ya dakika 15 za mwanzo atahitaji goli. Angalia walivyofunga duka. Angalia walivyoheshimu, baadaye wakaanza kufunguka sasa wao. Sasa hivi subiri sasa tuwape pressure. Kipindi cha pili walivyorudi tu wakasema tukikaa nyuma mapema hao. Washawasoma Yanga, walijua kabisa Yanga hatari yao.
wanakuja tena
Wakirudi kipindi cha pili wanakuwaje? Ndio maana National Ahli walichokifanya kipindi cha pili hawakuheshimu Yanga mpira walivyoanza. Wakaanza kuja wao kutafuta goli la mapema. Maana yake nyinyi kama mleka plani fulani kuwashambulia zaidi, na wao wameka plani kukushambulieni zaidi, kwa sababu walijua tukikaa nyuma Yanga kipindi cha pili anabadilika zaidi. Ndio maana National Ahli alimpush sana Yanga dakika 15 za mwanzo.
kuharibu kwa plani yao.
Kwanza kuharibu plani yake kwanza Yanga. Alafu baadaye goma likaanza kutulia, likaanza kubalance. Yanga anakuja, National Ahli anakuja, mpaka National Ahli anapata goli. Yanga kaendelea kufanya utulivu. Chagamba, yale ni mahesabu nilikwambia toka mwanzo, ile timu kile inavyozidi kwenda inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Inabadilika mbinu.
Na mfano mdogo ukitaka kuamini timu inabadilika, angalia wale wanamume watatu walivyoingia. Katoka Kahalaba, Mona, katoka nani? Katoka aliingia Afsha, akatoka Kahalaba, walifanya sababu kama tatu hivi.
Tatu.
Sijui unaniona? Ehe. Sasa angalia wale wanamume walivyoingia, walivyobadilika. Kuna moja ubora tu wa Diarra. Ubora wa Diarra. Lakini ilikopo ngoma imekauka ile.
Yaani wazi.
Ilikopo imekauka. Sijui unanielewa? Goli la ruhusu Yanga ni mistake tu. Lakini angalia wanamume walipopushi.
Yaani Miraji ile goli.
Chagamba. Yaani wale kila muda unavyozidi kwenda wanabadilika. Chagamba hao wachambuzi wetu. Chagamba mimi sikufichi, basha zinawazidi. Yaani mtu anaona, yaani mimi jeheni Chagamba santemu kichwani mwao sio wanakuwaga wana nini. Wewe Chagamba unasema kabisa National Ahli wanajitafuta.
Basha.
Angalia Mamelodi Sundowns alivyopata tabu kumtoa National Ahli. Tena unaweza ukasemaje Chagamba, mpira nilishakwambiaga, ukijua unaendana na, ukitaka kuwa bingwa kuwa na timu bora, afu Mungu uwe na bahati unakuwa.
Uwe na bahati.
Chagamba, Mamelodi Sundowns katika Africa Football League vile vile alikuwa na bahati. Ndani ya Cairo mwanamume anakosa mpaka penati ya mapema. Hivyo pata picha ile penati mapema ndio ingekuwaje pale? Ingekuwaje?
Mpira wa miguu unabadilika kulingana.
Angalia lile goli aliloshinda Mamelodi Sundowns kule kwao South Africa. Angalia lile goli. Chagamba, usikubali hata siku moja. Asante mwazo wa bahasha, asante Chagamba. Mimi sijui wanakuwaga wameamka na miadarati. Mimi hata sielewagi wanavyokuwaga pale ma studio. Wewe unasema National Ahly wameisha, wanajitafuta. Wewe unavyofikiri kwa ubora wa Yanga walivyocheza jana, National Ahly wangekuwa wanajitafuta ingekuwaje pale? So ungekufa hata lungu tatu.
Ile ilikuwa pointi 3 na wananchi walikuwa wanazitaka.
Oya, ile mechi ya jana ya Yanga ukimfuata sasa hivi engineer, ukimuuliza maandalizi waliofanya Yanga, oya wewe hausubutu hata kauli moja kusema National Ahly wame nini? Wanajitafuta. Kamfuate engineer, kamuulize baba, hii mechi mmeandaje andaje mpaka mmeenda goli moja?
Hii mechi mmeandaandaje?
Akikutajia maandalizi yake hausubutu hata mara moja kusema National Ahly wanajitafuta. Chagamba, watu wamejiandaa hii mechi ujue. Watu wamevuka sana maji. Sijui unanielewa? Watu wamekula sana nyama. Sijui unanielewa? Watu wametoa sana misaada kwa watoto yatima.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Au ni maandalizi ya nje ya uwanja.
Alafu unakaa tu unasema eti National Ahly wanajitafuta. Unajua KMC wale. Shughuli umeiona ile jana ile. Chagamba, achana na wale wanamume.
Katika vitu ambavyo Miraji wana Yanga wanatakiwa washukuru kwanza ni kuwepo kwa Diarra jana kwenye ile milingoti mitatu. Lakini Miraji, katika jambo ambalo mimi nafikiri kuna mtu atendei haki, kuna mchezaji anaitwa Aliou Dieng. Mchezaji mpaka kuna namna anajiuliza hivi huwa anachoka.
Chagamba, wewe Aliou Dieng unasema atendei haki kwako wewe tu. Lakini National Ahly ukiona mshahara unaomlipa Dieng au mshahara unaomlipa Pestau, anastahili na unamtendea haki.
Jana nilikuwa naangalia wachezaji
Wale Waarabu unaona wale. Sijui unaona wale wakina Kaharaba hawafikii hata robo kwa wanamume mshahara wanaochukua hao wanaume wawili.
pesa ndefu.
Pesa ndefu mno. Yaani Mwarabu ukimpa kitu hata kama ana makando yake ya ubaguzi, lakini Chagamba hawezi kukushuka chini kwa mshahara. Na ukitaka kuamini, kaa karibu na Miquissone muulize, wale wanamume wawili kwenye posho zao na mishahara wanalipwaje?
Dieng yule sio mapafu ya mbwa yule.
We nani mgalia mzigo unaochukua? Anachukua takriban dola, anachukua takriban milioni 200 kama 50 Pestau kwa mwezi, hata hizo posho.
Alafu Miraji ule mchezaji wa Pestau mbona kama simuelewi, asimama kwenye mstari huku anaisubiria mali kwenye mstari pembeni kama yuko nje ya uwanja.
We? Chagamba, wale ni wachezaji wakubwa. Ndio maana nakwambiaje, Dickson Kibabage jana akapiga kazi kubwa sana. Kibabage jana anastahili sifa kubwa mno. Yule mwanamume kumtuliza. Sijui unanielewa? Yule mwanamume atulizi tulizi tu. Watu walikuwa wanamuona Shabalala kama kazeeka, kama Pestau kaisha shughuli.
Kazeeka.
Ukimfuata Kibabage sasa hivi muulize vipi, anakwambiaje yule mwamba mimi sitaki hata nikutane naye tena.
Vipi kaka? Atakwambia niacheni amke saa 5 leo.
Angalia wanamume walivyokuwa na nguvu. Mali mtu akiweka mguuni, mali haiendi buza kusema control. Mali ya mtu akizima kazima, afu mwanamume anakuja. Chagamba, mimi nakwambia Yanga asingekuwa bora. Asingekuwa bora. Jana Yanga alikuwa anakula 4. Na National Ahly kama wachambuzi wetu wanavyosema, angekuwa kweli anajitafuta, Yanga angekuwa anaua 3.